Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumbale Babas. Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania katika kuadhimisha Siku ya Chakula Duniani imeeleza namna ilivyodhamiria kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo na kuwekeza nguvu katika uhifadhi wa chakula ili kisipotee kutokana na upotevu wa mazao wakati wa mavuno. Hayo yamesemwa na Jonas Mwanakatwe ambaye yeye ni meneja wa kanda ya benki hiyo akiwa mkoani Arusha katika maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani.
Naitwa Yodas Mwanakatwe, ni meneja wa kanda Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Benki ya Maendeleo tuko hapa leo kuadhimisha Siku ya Chakula Duniani kama mdau kwenye sekta ya kilimo. Benki ya Kilimo ni benki ya serikali ambayo ilianzishwa pamoja na mambo mengine kuhakikisha kwamba kuna utoshelevu wa chakula, lakini pia kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha biashara. Na katika hilo malengo yetu imekuwa ni kuhakikisha kwamba moja, uzalishaji unaongezeka kwa maana ya kuwa na tija, lakini pia kuhakikisha kwamba tunakuwa na upungufu wa upotevu wa mazao baada ya mavuno. Kuna post harvest loss ambayo ripoti zinaonyesha chakula kinapotea kati ya asilimia 10 mpaka asilimia 30. Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo tunahakikisha yanakuwa na tija ni kwenye uhifadhi wa chakula. Pamoja na hilo, Benki ya Kilimo ina wajibu na imekuwa na kipaumbele cha kuhakikisha kwamba tunawekeza zaidi kwenye kuongeza thamani kwenye mazao. Na mpaka sasa tumetoa takribani bilioni 253 kwenye maeneo hayo ambayo nimekuwa nimeainisha hapo mbele. Na katika kuendeleza shughuli hizi, Benki ya Kilimo inaamini zaidi kwenye partnership, kwa maana ya shughuli za kilimo zinaendeshwa kwa kushirikiana na wadau wote. Ndio maana leo au katika juhudi zetu tumekuwa na MOU na World Vegetable Center katika kuendeleza shughuli za kilimo hasa kwenye sekta ndogo ya mboga mboga.
Labda mpaka sasa hivi mmefanikiwa kufikia malengo kwa kiwango gani?
Katika vipaumbele ambavyo tumejiwekea kama benki, tuna vipaumbele vitano na mpaka sasa tumefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 90. Ikumbukwe kwamba kilimo, tunaposema kilimo tunaongelea sekta tatu. Tunaongelea uzalishaji wa mazao, tuna uvuvi pamoja na ufugaji. Kwa hiyo uwezeshaji wetu au utoaji wa mitaji umekuwa uko kwenye maeneo hayo yote matano. Na kwa mwaka huu ukiangalia mipango ya serikali imekuwa inasisitiza kwamba tuingie zaidi kwenye uchumi wa kijani au uchumi wa blue tunaita. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo kama benki tumejipanga na tunaenda kuwekeza zaidi kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tukifanikiwa hapo tutakuwa kwenye asilimia zaidi ya 100 ya malengo yetu.
Kilimo kinaathiriwa sana na mabadiliko ya tabia nchi. Ninyi hajawagusa?
Ni kweli, changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa imekuwa ni makubwa, hasa ukizingatia kwamba wakulima wetu wengi wanategemea kilimo cha kutegemea mvua. Na katika hilo tumekuwa na mikakati kadhaa. Moja ya mikakati tulioiweka ni kuhakikisha kwamba wakulima wanakuwa na bima ya mazao wanapokuwa wanaenda shambani, lakini pili tuna adopti njia za climate smart agriculture ambayo ni mipango inayoendana na kilimo cha, tunaita kilimo cha.
Kwa majina naitwa Judith Paul Asenga, ni mtaalamu wa kilimo. Ninafanya kazi na hili shirika la World Vegetable Center, kituo cha Afrika Mashariki na Kusini. Sisi kwa ujumla tunahusika na utafiti wa mambo ya mboga mboga kwa ajili ya kuendeleza mboga mboga, kuhakikisha kwamba zinaimarisha lishe na kipato kwa jamii ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kituo hiki makao yake makuu ni hapa Arusha, lakini tuna ofisi nyingine kwa Kenya, Ethiopia na Eswatini.
Na mboga za asili ni kati ya mbegu za asili ni kati ya mbegu ambazo tunazo, na tuna benki kubwa ya mbegu kwa hapa Arusha ambayo tunahakikisha kwamba mbegu za asili hazipotei. Mbegu za asili zina nafasi kubwa sana katika kuimarisha lishe, kwa kuwa mkulima akipanda mbegu za asili maanake hatumii pia madawa mengi sana katika ukuzaji wa hizo mbegu, na nyingine kabisa hawezi kutumia dawa kabisa. Kwa hiyo pia hatutegemei kwamba mwisho wa siku walaji watakuja kupata changamoto kwenye kile chakula, labda kama za kensa, kwa sababu makemikali yakiwa mengi kwenye mboga hizi, maanake mwisho wa siku inaathiri wale walaji wa mwisho. Kwa hiyo tuna hiyo benki, tunahakikisha zile mbegu hazipotei, lakini pia tunazipeleka kwa wakulima tukishirikiana na kampuni mbalimbali za mbegu kama East African Seed, Rex One, tunashirikiana nao, wanazizalisha, wanazipeleka kwa wakulima, lakini pia tunafanya kazi moja kwa moja kwa wakulima. Kwa hiyo katika kufanya kazi na wakulima tunawafundisha kuanzia uzalishaji mpaka namna ya kupika. Maana changamoto pia kwenye lishe, wengi unakuta ndio ananunua hata mboga sokoni, lakini hajui namna ya kupika. Jinsi anavyopika anaharibu vile virutubisho kama vitamini C, madini ya chuma, vitamini B complex zile. Kwa hiyo mwisho wa siku hapati vile virutubisho. Na tunavyojua hali ya lishe kwa ujumla kwa Tanzania inaimarika kwa maeneo ambayo tumeweza kufanya nayo kazi, na tumefanya kazi Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Hali ya lishe imeweza kuimarika kwa kiasi kikubwa sana, na tuna shuhuda nyingi za wakulima wanashuhudia jinsi ambavyo walikuwa mwanzo wanapika na wanatengeneza mboga zao, na jinsi ambavyo wamekuja kubadilika upishi na wameweza kuimarika. Kwa mfano mmoja naweza kuwapa, kuna kijiji kimoja ambacho walikuwa wana shida ya watu wenye sukari tu wengi, lakini baada ya kufundishwa namna ya kupika hizi mboga za asili wakashifti kuja huko, wakaanza kuwa wanakula mboga za asili kwa wingi. Wanasema wagonjwa wao wa sukari na presha wanaenda vizuri sana, wengine hata wakipima wanazikuta ziko sawa kabisa. Kwa hiyo kwa hali ya lishe imeweza kuimarika, lakini pia tunafanya kazi na kuwafundisha wamama wajawazito kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo tunahakikisha wale wamama wanajua namna ya kula vitu vyenye virutubisho kama madini ya chuma ambazo ni kama hizo mboga za majani na matunda ya kutosha, ili waweze kuwa na madini ya chuma, waweze kuja kupata watoto wenye afya ya ubongo na afya kwa ujumla.
Tatizo la mapishi linatokana na nini? Kwa nini watu wanashindwa kupika vyakula jinsi inavyo?
Naitwa Rose Mauya, ni afisa lishe wa mkoa wa Arusha. Leo tunafanya maadhimisho ya siku ya chakula duniani ambayo yameadhimishwa hapa katika halmashauri ya wilaya ya Meru katika kituo cha uzalishaji ambacho tunakiita Wedi Vegetable Center. Sasa katika maadhimisho haya tumekutana na vikundi mbalimbali vya wakulima. Rai yetu kwa wakulima ni kwamba tufanye uzalishaji wa chakula kinachotosheleza, lakini katika pia kufanya uzalishaji tunasema chakula kiwe bora, uzalishaji wa chakula bora, na chakula hicho kiwe ni chakula ambacho kina lishe bora. Tunasema nutrition iwepo ndani, lishe iwepo kwenye hicho chakula. Hivyo kwa wakulima tunawaasa kwamba wanapozalisha chakula kizalishwe kiwe chakula bora, lakini bado chakula bora hakitakidhi kwenye afya zetu, na lishe iwe imekuwa imeongezwa ndani ya hicho chakula baada ya uzalishaji. Pia tunawaambia wakulima wengi wanachokifanya wanazalisha. Tumeona sasa hivi kuna wimbi kubwa kwamba tunataka kupeleka zaidi kwenye masoko. Chakula kiwe kwa ajili ya masoko, lakini tukumbuke pia ulaji. Tunakuwa na uhaba wa chakula kwa sababu vyakula vingi tunavielekeza kwenye nini? Kwenye masoko tu. Hasa tunajua kwamba tunakuwa, kuna watoto wanakuwa, kuna watoto ni wadogo, wapo shuleni. Hasa tunawaasa wakulima, tunapozalisha, hebu turudi kwenye zile jadi zetu. Tuzalishe vyakula kwa ajili ya biashara, pia kwa ajili ya vyakula vyetu katika familia zetu. Tunaona kwamba kuna wimbi kubwa sasa watoto wanapata shida katika lishe.
Wanapata shida kwa nini? Vyakula tunavizalisha, lakini utumiaji au matumizi sahihi ya vyakula. Basi wakulima wetu tunawaambia kwamba wanapozalisha pia wazingatie matumizi sahihi ya nini? Ya vyakula, ili vyakula hivyo vitumike kwa ajili ya kutuongezea kipato, lakini pia katika ujengaji wa afya zetu ili ziweze kuimarika. Basi katika maadhimisho haya tunashukuru sana World Vegetable Center kwa kufanya maadhimisho haya. Imeweza kujumuisha vikundi mbalimbali hapa. Tuna vikundi vya wakulima, tumeona tuna wanafunzi, pia tuna taasisi za uwekezaji ambao tumeona tuna TBA na UTT wamefika hapa, ambao wametoa elimu kwa wakulima hawa na wanafunzi, ili tujue kwamba chakula kile msingi wake na kipataje, uweze kuwa na uwekezaji pia ili uweze kupata hicho chakula.
Hali ya lishe ikoje mpaka sasa hivi?
Asante ndugu mtangazaji. Hali ya lishe kwa mkoa wetu wa Arusha inaendelea kuimarika, kwani tumeona lile tatizo kubwa ambalo lilikuwa linasumbua ambalo tunasema ni udumavu. Udumavu ule mtoto anakuwa anaongezeka kwa umri lakini kimo hakiongezeki. Tunaona kwamba imepungua kwa mkoa wetu wa Arusha. Kitaifa tuko asilimia 32, lakini mkoa wa Arusha tuko asilimia 25. Na tunatumaini kwamba utafiti uliofanyika mwaka huu, matokeo yakitoka, hali hiyo imepungua zaidi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.